Idris Elba ni mmoja kati ya wasanii ghali sana kutoka Uingereza, lakini pia amekuwa akifanya kazi zake nyingi kupitia Hollywood. Na hivi karibuni Idris Elba aliweza kufunga ndoa na mpenzi wake ambaye anaitwa Sabrina, na kwenye harusi yake waliweza kuhudhuria watu maarufu sana akiwemo msanii kutoka Nigeria Davido. Na katika kuonyesha mapenzi yake na Afrika, Idris Elba ameamua kufanya honeymoon yake kwa kuzunguka sehemu mbalimbali za Afrika, na hivi karibuni aliweza kushare picha yake akiwa nchini Tanzania. Na katika ukurasa wa Instagram mke wake Sabrina aliweza kushare picha ya Idris Elba akiwa na watu wengine katika mbuga ya Serengeti iliyopo Tanzania. Mwaka 2005 Idris Elba aliweza kuteka soko la filamu na kuonyesha uwezo wake wa kubadilisha rafudhi za mataifa mbalimbali baada ya kuigiza movie iliyokuwa inahusiana na maisha ya Rwanda pamoja na vita mbalimbali za wenyewe kwa wenyewe ambayo ilikuwa inaitwa Sometime in April.
Then I will take him to the headquarters myself.
You want to help? You want to help? Umva. Give him a machete.
Lakini pia movie hiyo iliweza kufungua milango. Mwaka 2013 aliweza kupata fursa ya kuweza kuigiza movie ambayo ilikuwa inaelezea autography ya moja kati ya viongozi wakubwa sana Afrika, Nelson Mandela, na movie hiyo ilikuwa inaitwa Mandela Long Walk. Lakini pia kwa wapenzi wa katuni, Idris Elba aliweza kupata nafasi ya kuingiza sauti ya Chief Bogo kwenye movie ya Zootopia iliyotoka mwaka 2016.
You have the app too? Oh,
Clawhauser, can't you see I'm working on the missing mammal cases?
Oh, yes, of course. About
Idris Elba ameweza kupata nafasi ya kuonekana kwenye movie ambayo itatoka mwaka 2019 Agasti 2, ambayo movie hiyo inaitwa Hobbs and Shaw, ambayo imeandaliwa na waandaaji walioandaa movie za Fast and Furious, na kwenye movie hiyo atakuwa na Jason Statham pamoja na The Rock. Kwa hiyo movie hiyo inatoka Agasti 2 mwaka huu 2019.
I go, you stay here because they don't.